Ni licha ya katiba yetu kusema, na katiba yetu inazungumza mambo makubwa sana. Katiba yetu inasema utakuwa na usawa wa binadamu, ibara ya 12(1) ya katiba. Katiba yetu inasema watu wote ni sawa mbele ya sheria na wanayo haki bila ubaguzi wowote kulindwa na kupata haki sawa mbele ya sheria. Katiba yetu inasema ni marufuku kubagua binadamu kwa misingi ya jinsia. Angalieni ibara ya 13, 2, 4 na 5. Katiba yetu inatoa matamko makubwa juu ya usawa wa binadamu. Halafu ukienda kwenye uchaguzi, wanawake wanaochaguliwa, wanaopigiwa kura na wananchi ni 9%. Pamoja na kwamba wapiga kura wenyewe asilimia zaidi ya 50 ni wanawake. Mfumo wetu wa uchaguzi umewafeli wanawake. Tunaposema kwa hiyo kwamba no reform no election, kama kuna sababu nyingine ni hii: mfumo huu wa uchaguzi hauwafai wanawake. Unawafanya wanawake ambao ndio wengi zaidi wanaopiga kura, unawafanya kuwa raia wa daraja mbili la pili. Hauwatendei haki, kinyume na madai ya katiba yetu. Mfumo wetu wa katiba unawabagua wanawake kiuhalisia. Kiuhalisia, licha ya madai ya katiba yetu, hakuna usawa. Mbunge wa viti maalum anaweza kuwa waziri mkuu nchi hii. Kama huo sio ubaguzi ni nini? Kwa mfumo wetu wa uchaguzi na mfumo wetu wa katiba umewafeli wanawake. Sasa twende kwenye maeneo mengine. Tutarudi kwenye uchaguzi. Nasikia tunazungumza habari ya no reform no election, sio? Tutarudi.
People, people, Mvuti hamjambo? Msongola kwa jumla hamjambo? Asanteni sana. Basi ndugu viongozi mbalimbali mlioko hapa na ndugu wananchi wa Mvuti, nimefurahi sana kwamba nimepata nafasi ya kuja hapa kuja kuzungumza nanyi wakati huu wa kampeni, tukitafuta mbunge wa jimbo letu la Ukonga. Tumetembea sana huko kote, sehemu karibu zote tulizopita, wanataka mabadiliko, wanataka mabadiliko. Mvuti, sina uhakika mnataka mabadiliko au bado mnataka muendelee vile vile? Mnataka mabadiliko. Basi kama mnataka mabadiliko, ndio sasa tuanze kazi. Ukonga mlikwisha fanya hiyo kazi mwaka 2015, lakini kwa bahati mbaya nafasi hiyo mlimkabidhi mtu ambaye ameshindwa kuheshimu heshima ambayo wananchi wamempa. Kwa hiyo sasa tunaingia kwenye uchaguzi, lakini tunajua yanayotokea pia katika nchi yetu. Chama cha Mapinduzi, na najua Natamani sana, na hakika wapo, na mimi nataka wa Chama cha Mapinduzi hasa wanisikilize. Chama cha Mapinduzi, wako watu wanaofikiri kwamba vyama vya upinzani vikiondoka ndio nafuu. Nataka niwaambie hata yale machache ambayo watu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanayapata ni kwa sababu kuna upinzani. Bila upinzani hakuna demokrasia, hakuna mtu atakayewasemea wananchi, ikiwa ni pamoja na wana CCM wenyewe. Jinsi wapinzani wanavyokazana kuwasemea wananchi na kuiambia serikali hili hapana, ndivyo wananchi wanavyopata yale wanayoyahitaji. Nenda bungeni. Mnajua mimi nilikuwa waziri mkuu. Bunge tulikuwa tunaonyesha live, mubashara siku hizo wanasema. Ilikuwa mubashara tangu asubuhi mpaka jioni. Watu wanasikiliza wabunge wao wanasema nini. Je, huyu tuliyempeleka anatutetea sisi tuliompigia kura au anatetea mambo mengine tusiyoyaelewa? Leo Chama cha Mapinduzi kwa sababu hakitaki wananchi mjue nani anawasemea na nani yuko kimya juu yenu, imeamua kufuta hata bunge hamlioni tena. Chama cha Mapinduzi, ili kuonyesha wananchi kwamba tunapendwa, leo wananunua madiwani, wananunua wabunge.
Wanaishiwa.
Unapofanya hayo, huo ni mchezo tu wa kuigiza. Hujabadilisha mioyo ya wananchi. Wewe umemchukua tu huyo mmoja kwa kumdanganyia pipi. Lakini wananchi, sijui kama mnaelewa, wanapofanya hivyo maana yake ni nini? Serikali huwa haina fedha. Fedha zinatokana na kodi za wananchi. Kodi ya we dada, kodi ya we mama, kodi ya we baba, kodi ya we kijana. Siku hizi hata ukisukuma mkokoteni unatakiwa ulipe kodi. Ukichemsha mandazi unatakiwa ulipe kodi. Kila kitu ni kodi. Zile fedha badala ya kwenda kujenga zahanati, hapa mna kituo cha afya, nasikia kiko mbali huko. Kipo eh? Basi sawa. Lakini ziko sehemu zingine nyingi ambazo hazina dawa, ni za shida. Badala ya hizo fedha za kodi za wananchi kutumika katika maendeleo, nimesikia swala la barabara linazungumzwa, badala ya kuweka lami, kuweka daraja kule ambapo wakati wa mvua hakupitiki, tunachukua fedha za kodi ya wananchi kununua mbunge. Tunachukua zile fedha za kodi ya mwananchi kununua diwani. Alafu tunaingia kwenye uchaguzi, na kwenye uchaguzi tunahakikisha kwamba atakayeshinda ni wa CCM, hata kama ni kwa kunyang'anya kura. Leo wako vijana wa CCM wengi watakuja, wataingizwa kwenye orodha za wapiga kura. Leo kadi za kupigia kura za watu zinanunuliwa, sio kweli? Zinanunuliwa. Hizo kadi zitakuja kupewa vijana wengine ili waweze kupigia CCM. Hakuna uchaguzi wa aina hiyo.
Uchaguzi ukishakuwa wa namna hiyo ni dhuluma, ni upuzi. Lakini nataka niwatahadharishe wale wananchi wanaokodisha kadi zao kwa sijui shilingi 5,000, sehemu zingine shilingi 2,000. Zitakapokuja kukamatwa huko mbele ya safari, kwa sababu hatutakubali hizo kadi zitumike. Kadi yako itakapochukuliwa na mtu mwingine ambaye sio yeye, sio wewe mwenye kadi, lazima tutapelekana mbele ya sheria na adhabu yake ni kifungo. Ndiyo. Kwa hiyo nataka wananchi mjue, msije mkadanganywa kwa shilingi 5,000, watakuja kukutelekeza. Watakuja kukutelekeza. Kwa hiyo ndugu zangu, ninachojaribu kusema ni kwamba ni lazima nchi hii tujenge demokrasia ya kweli. Watu wanafikiri tunapambana tu Chadema, Chadema na CCM, Chadema na tunapambana na demokrasia ili wananchi wa Tanzania waweze kufurahia maisha yao. Tusiwe wote tunafanana, kwamba ili mradi kama wewe ni wa CCM, ukiambiwa tumeleta maendeleo makubwa sana, sasa hivi Watanzania wanakula nyama kila siku, wewe ambaye hujala, sio hujala nyama, hujala chakula tangu jana, lakini kwa vile ni wa CCM unashangilia, unapiga makofi. Ndiko tulikofikishwa. Hata kama jambo unaliona ni la uongo, unatakiwa upige makofi. Hata kama jambo halina maslahi na Watanzania wa kawaida, unatakiwa upige makofi. Sisi tunasema katika demokrasia ya kweli, katika demokrasia ya kweli, maana yake ni uhuru kamili wa wananchi. Hata akija kiongozi wa ngazi gani, kama kile anachoeleza hatukubaliani nacho, tunamwambia mzee, hicho hapo sio sahihi. Ukweli wa hapa ni hiki na hiki na kile unachoeleza sicho, bila ya mwananchi kuogopa kwamba nikisema hivyo nitakamatwa. Leo huwezi kusema hayo. Hata waziri tu wa kawaida akipita hapa, wacha waziri mkuu, wacha makamu wa rais, wacha rais, hata waziri tu wa kawaida akipita hapa, ukimwambia hilo sio, DC anaweka saa 48 ndani.